Tukisalia maeneo ya pwani, wakulima kutoka eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu wameonywa vikali dhidi ya kutumia dawa zilizoharamishwa na serikali ili kuzalisha mazao yao baada ya serikali kupitia bodi ya kudhibiti kemikali za kuwaua wadudu kuchunguza na kubaini kuwa mazao kutoka kaunti hiyo yana hatari kwa binadamu. Roba Liban anatuarifu zaidi.
Wakulima kutoka eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu wameonywa vikali na bodi ya kudhibiti kemikali za kuua wadudu dhidi ya kutumia kemikali ambazo haziruhusiwi katika ukulima, kwani yanadhuru maisha ya mwanadamu.
Onyo kali kwa watumizi wa madawa hapa Lamu ni ya kwamba unaweza kustakiwa. Tukikuja tufanye sampling kwako tupate unatumia madawa vibaya, kwa sababu tuko na huo uwezo, yale matokeo yanaweza kulandi wewe kotini na faini ni kubwa. Kama uko na milioni na kwenda juu, weka kando.
Tuliposikia kwenye mtandao kwamba kuna perceptions kwamba madawa I mean, vyakula ambavyo vinatoka Mpeketoni ni kwamba vinahusishwa na sumu kwa sababu wakulima wanatumia madawa kwa njia ambayo haijasajiliwa, ilitukusa tukakuja hapa 6 weeks ago tulikuwa hapa tukazunguka katika ward zote kujua kwa nini wakulima wanafanya hivyo, na kulikuwa na changamoto na tukaongea na tukasema kwamba ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba vyakula ambavyo vitokapo Lamu Mpeketoni kwa njia zote zinazoenda Nairobi kule ulimwengu mzima kwamba lazima iwe salama.
Haya yanajiri baada ya lalama kutoka kwa wakazi ya kuwa wakulima wamekuwa wakitumia kemikali hatari katika ukulima wao, ambapo imewalazimisha bodi hiyo kufanya uchunguzi na baadaye kutambua kuwa ni ukweli wakulima wamekuwa wakitumia kemikali hatari ambazo haziruhusiwi katika ukulima.
Yale madawa ambayo sisi ndio tuna regulate, ambayo tuna control Kenya hii, yalikuwa yanatumika vibaya, na pia kuangalia kama ile corrective action yenye tulichukua baada ya kupata ile habari, it has borne fruit.
Kumekuwa na tetesi kwamba wakulima wanatumia madawa bila kuelewa umuhimu wa hizo madawa, na tumeweza kushirikiana na mashirika mbalimbali kuweza kufikisha ujumbe huo kwa wakulima. Na sasa leo ni siku kubwa, siku nzuri ambao hawa wenzetu wamekuja hapa ili waweze kuchukua samples, waende wapeleke katika government chemist, wapeleke kwa labs ili waweze kutupatia scientific report ya hali halisi.
Baadhi ya mazao ambayo yameathirika ni pamoja na mahindi, tikiti maji, ufuta, sukuma wiki na mengineyo.
Tuko hapa kaunti ya Lamu kufanya sampling ya mahindi, watermelon, sukuma wiki na ufuta. Na kwa nini tumechagua hizo mimea zenye tuta sample kutoka kwa hii kaunti ya Lamu? Ni sababu kumekuwa na hiyo issue kwamba wakulima hawatumii madawa vile imesajiliwa kwa lebo.
Tumia madawa kulingana na maagizo, na ni kinyume cha sheria kwa mtu yoyote kutumia dawa kinyume na maagizo ya ile label. Kwa njia nyingine unaweza kuchukuliwa hatua na kustakiwa kama utatumia ile dawa kulingana na vile nimesema.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, jina langu ni Roba Liban.